Fullshangwe TV, habari zaidi.
Uchaguzi lazima usimamiwe kwa haki. Haki, haki, haki. Na haki inapatikana kwa kufuata kanuni za uchaguzi za chama na uteuzi, kanuni za uongozi za chama, katiba ya chama, sheria za nchi na katiba ya nchi. Vyote hivyo vimeonyesha namna ya kutenda haki. Na nyinyi wasimamizi wa vikao vya uteuzi, kuna miiko yake ya kufanya kazi hiyo. Moja ya miiko hiyo ni usiri wa taarifa za watu, usiri wa maamuzi ya vikao.
Sana.
Mwiko wa pili ni kuzuia tamaa na hasa kujiepusha na kuhongwa na mtu anayetafuta uongozi.
Kabisa.
Tusiruhusu mazingira ya kununua uongozi au kuuza kura. CCM ya Dr. Magufuli tukiipeleka huko tutakuwa hatumtendei haki.
Kweli.
Kwa ni vizuri kuzingatia haki katika michakato yote ya uchaguzi.
Sawa kabisa.
Mwiko mwingine, upendeleo. Uongozi si sehemu ya urafiki,
Sawa kabisa.
si sehemu ya undugu,
Sawa kabisa.
si shughuli ya tunasali pamoja, si shughuli ya tulisoma pamoja, si mambo ya mahusiano ya mapenzi. Ni dhamana ya wananchi na sifa.
Na sifa.
Kwa hiyo tusichanganye humo misimamo yetu na hisia zetu za kikabila, hisia na misimamo ya kidini, hisia na misimamo ya jinsia, kuwabagua wanawake na vijana, eti subiri kidogo, wewe muda wako bado. Utafikiri kuna muda, wewe unajuaje kama muda bado? Labda amebakiza miaka 5, kwani kuwa kijana ndio kuwa na muda mrefu wa kuishi? Tutende haki kwa usawa. Wanawake wote wahisi kabisa kwamba uwanja uko sawa kwa watu wote. Vijana wahisi kabisa kwamba uwanja uko sawa kwa wote. Asiye na pesa lakini ana sifa aone kabisa uwanja uko sawa. Na mwaka huu wagombea wote wengi watakuja sisi. Kwa hiyo tujiandae kujipanga kuchuja kweli. Tathmini yangu inanieleza kuna baadhi ya majimbo tutapata wagombea 40, 50. Wote waje. Mimi kama mkurugenzi hapo ndo napata mafanikio. Mkurugenzi wa uchaguzi unapoona watu wengi wanakuja, naona, na hawaji kwa kubahatisha, wanakuja kushindana.
Kwa dhati.
Kwa hiyo katika mazingira ya ushindani mkali namna hiyo, haki lazima itendeke. Nimeyasema haya mbele ya mjumbe wa halmashauri kuu yuko hapa, mwingine mjumbe wa halmashauri kuu yuko hapa, mwingine mjumbe wa halmashauri kuu yuko hapa. Wajumbe wa halmashauri kuu wote watatu wako hapa, na hao ndio mabosi wangu, na hicho ndio chombo cha uongozi katika nchi yetu. Ndio maana mwenyekiti wa mkoa anakuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Simamieni haki. Kama unagombea utageuziwa kibao, upelekwe uwanjani na wewe uanze kudai haki. Si kama tumeelewana jamani? Mimi mwaka huu sigombei.
Sawa.
Asanteni sana.